Uko uwezekano wa kuingia sote peponi, na ala tusimalize sote peponi, ulimwengu mzima akitaka Allah, lakini hilo hafanyi kwa sababu kaika taratibu. Na kama vile vile motoni, kama itakuwa ingelikuwa sote motoni, basi uko uwezekano wa kuingia sote motoni na hakuna atakayebakia nje. Kwanza huo moto ndo kabisa, kwa vile alijua kwamba watu wengi watafukuzia motoni na watakwenda sana motoni, aliuliza moto ya Allah. Allah aliuliza moto, aliwaambia vipi moto? Hali mtaalati, we moto umejaa? Maana anasema nao moto, maana yake ni kitumishi tu. Kitumishi unaweza kuulizwa chochote, wala wakati mwingine si lazima ambwe nani utajwa kwa heshima, haukutajwa kwa heshima. We moto umejaa, we moto we umejaa. Moto ulijibu nini? Haraka unatekeleza amri ya Mungu. Anasema vipi? Watakulu hal min mazid. Moto unasema kwani nyongeza ipo? Kama nyongeza ipo, walete masharobaro walokufa hawakuwahi kutubia, walete. Walete wazinifu, walete watu wa ufukwe, walete watu ambao wanavunja jungu. Ikikaribia Ramadhani wao wanavunja jungu, na ikifika sikukuu wanaagiziana sikukuu kabisa, wanatumiana twiti sikukuu yangu. Hataki kutubia mtu, anataka sikukuu yake tu, na watu kweli wanampa sikukuu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutubia kikweli kweli, kikweli kweli. Hatutaki kusikia tena mtu anatuletea mambo ya ajabu ajabu, na kuna vitu vitakuchelewesha usitubie. Michezo ya kipumbavu pumbavu, michezo ya hasara hii, mipira, makarata, mabao, uvutaji wa sigara, kuulaji wa tumbaku, vitu namna hii, hebu tuviacheni. Vya nini? We tumbaku ikakusaidia nini? Ha? Ulokuwa meno kama kande, tumbaku ikakufanyia nini? Ha? Kutongoza, zinaa, ushirikina. Mwanadamu hana uaminifu, lakini ukijiaminisha Mwenyezi Mungu atakuongoza. Hebu tujiaminishe tuone kama Mungu hatotuvua na mabalaa. Dhulma hizo zote tuacheni dhulma. Inshallah kwa leo tutamalizia hapa, kwa sababu tutakuwa tuna mambo mengine
40 uendelee mpaka aende kwenda nyumbani mara moja, uponde ponde hivyo hivyo.
inshallah. Inshallah tutakuwa tuna mambo mengine, lakini kwa mujibu wa mada lazima tukae tufikiri. Umsamehe ndugu yako, tusameheane. Kama mpo hapo tusameheane kabisa, sawa? Tusameheane kama ilivyo. Samehe mwenzio, sio mpaka amekuja Ramadhani ndio unasema nishamsamehe. Ikifika sikukuu au ikifika Idi tayari unakula ngumu pale pale, sijamsamehe chochote, nilikuwa nangoja ipite hiyo Ramadhani. Si matatizo we. Una mashaka we, si bure. Labda umerogwa, na kurogwa umerogwa na dunia, na marogo ya dunia ni mabaya. Kwa hiyo tuacheni mambo haya, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atatupa kila la kheri, tutapata vifo ambavyo Mwenyezi Mungu kaviridhia. Ukiyaomba mauti usiyaombe, kufa utakufa. Lakini vibaya kuyaomba mauti, sawa? Vibaya kuomba mauti, siombe, isipokuwa useme tu, ya Rabbi, kama huu hai una kheri na mimi nibakie, na kama hauna kheri na mimi niondoke. Hapo hujaomba mauti. Lakini moja kwa moja, bora nife, bora we he. Chezea wewe, bora ufe. Kwa mali yenyewe iko wapi? Wenzetu walikuwa wanapenda mambo, leo hatuna nafasi ya kuyazungumza kwa sababu ndo tupo hapa Wingwi ndani ya mji wa Pemba, lakini tunatarajia kuranda na vijiji vingine mbalimbali.
Ili kupeana ujumbe. Tumekuja na ndugu zetu hawa wanasaidia kwa shughuli mbalimbali ya upigaji kamera ili ujumbe utufike kwa sote, ili tuweze kubadilika. Kama waja wa kusikia tusikie, na kama waja tena ndo ngangari, na tujifanyeni ngangari, tutizame tukakutane na Mungu. Ndio hatusikii chochote, tunasema liwalo na lilo liwe, kama mtu kashaandikiwa motoni motoni. Ala, jirekebishe, rejea kwa Mungu. Wewe unajijua kaushaandikwa motoni.